Mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa, karibu sana katika kipindi cha biashara, na leo tutazungumzia tofauti kati ya hitaji na takwa. Kaa nisikilize kwa makini. Hapo unaona vitu viwili, unaona kama vinafanana vile, hitaji na takwa, yaani mahitaji na matakwa ya mtu ambaye anayataka. Vitu viwili vinafanana, lakini maana tofauti na kazi tofauti, kwa sababu anayehitaji pia anakipata hiko kitu, na anayetaka na anapata hiko kitu akiwa tu na pesa. Lakini kwanza nikaanza na maana ya takwa na hitaji. Nikianza na maana zake maneno mawili. Nikianza na hitaji. Hitaji ni bidhaa au huduma au mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuyapata ili aweze kuishi. Yaani bila hayo mambo hawezi kuishi au kuendesha maisha yake ya kila siku. Hiyo tunasema hitaji. Nikija upande wa pili, takwa. Takwa ni yale mambo ambayo mwanadamu anayataka, aidha anapoyaona kwa hamu, anapotamani au kupata kwa wakati fulani ili kuendesha maisha yake kwa muda fulani, lakini sio lazima. Hilo ni takwa. Sasa nikupe tofauti kati, kwa mfano wa takwa. Mfano wa takwa, pipi, gari. Gari ile unaona ya kutembelea ile takwa. Mimi sina gari, inawezekana unawasikiza huna gari, au hata kama unayo kuna mwingine hana gari, lakini anaishi maisha yake yanaendelea. Kuna siku anaweza akanunua, akaweka mipango, lakini hafanyi maisha yake yasiendelee. Ni vitu vya luxury luxury vile. Nikirudi katika hitaji ama takwa, vitu ambavyo vya luxury luxury, takwa. Nikija kwenye hitaji, kwa mfano nguo. Nguo hitaji, wewe unahitaji nguo uvae ili uishi. Tofauti na hapo utalala ndani miaka yote. Chakula, hilo hitaji, unahitaji kula ili uishi. Kulala, hilo hitaji. Katika hali ya kawaida lazima upate sehemu ya kulala, yani maradhi ni lazima uwe nayo, ila usifananishe na wale ambao wanalala mtaani maisha yao magumu. Si kwamba anapenda, hawapendi. Kwa maana hiyo maradhi, matibabu, mwanadamu kaumbiwa mmojawapo kitu ambacho alichoumbiwa Mwenyezi Mungu, kaumba magonjwa. Yaani mwanadamu magonjwa lazima apate, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema sababu mojawapo ya kupata ugonjwa, kuna baadhi ya maradhi yanakuondolea kwenye mwili. Kwa maana hiyo maradhi yameumbiwa wanadamu, kwa maana hiyo lazima upate matibabu ili uishi. Muona mifano yake hivyo, kuna tofauti ya takwa na hitaji, ambaye takwa kwa Kiingereza tunasema want na hitaji tunasema needs. Umeelewa? Kuna tofauti, there is a difference of needs and want. Na tukija kwenye utofauti wake hasa sasa, tukianza kwenye hitaji, hitaji ni lazima mtu apate ili aishi. Tofauti ya kwanza. Takwa sio lazima mtu apate ili aweze kuishi, yaani anaweza akalikosa na maisha yake yakaendelea kila siku, isipokuwa anaweza kaweka mipango ya kupata tu. Hiyo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, hitaji ni vitu maalum. Yaani hitaji ni vitu maalum, vitu maalum. Kwa mfano, nyumba ya kuishi, maradhi, nguo, chakula, ni vitu maalum, waga hivyo havibadiliki. Lakini Want ni vitu ambavyo vinabadilika. Hata leo mtu akibuni vitu vipya, kitu kipya cha luxury, mtu anabuni simu toleo jipya, lakini ukiwa na simu ndogo ndogo unawasiliana. Lakini mtu anabuni smart toleo jipya ili mradi aiuze milioni 5. Aidha anaongeza RAM tu mbili, RAM mbili, pengine kuanzia kutoka RAM 8 hadi 10, hicho tu unaambia modeli mpya, au anaongeza memory card capacity tu, uwezo wa memory tu, unaambiwa simu mpya. Yaani luxury inabadilika. Umeona? Hiyo sifa nyingine ya pili, vitu vya luxury vinabadilika, vya needs havibadiliki. Chakula kile kile, matembele mpaka mwaka kesho kutwa ndo haya haya, haji matembele ya kisasa. Mavazi wa mwenyewe tu ununue mavazi ya bei mbaya, lakini mavazi ndio yale yale. Hiyo faida, hiyo tofauti ya pili. Kwa tumeanza kwenye tofauti katika maana, tumekuja kuangazia tofauti za kawaida hizo. Nadhani mpaka sasa hivi mmeelewa kidogo tofauti ya needs na want, yaani hitaji na takwa. Kidogo kuna tofauti hapo kidogo mmeuelewa. Na tofauti nyingine, want yani na ni takwa huaga bei zinazidi au kupungua kutokana na wakati wa kitu kinavyotengenezwa, lakini want huaga inakuwaga na gharama ambazo hazizidi sana wala hazipungui sana. Sio leo hii ukanunue unga kilo moja 1200, eti kesho kute 3,000. Haiwezi kuzidi hivyo. Hitaji linazidi pole pole, lakini want, muona maiki na maiki yake ndani. Leo hii unaweza ukaifuata hii ukaambiwa 50,000, kesho ukaambiwa 100,000 kwenye duka lingine, sehemu nyingine ukaambiwa 150,000. Yaani inategemea mwenyewe tu anavyouza. Tofauti nyingine, hitaji lina lazima mtu apate, sio kwa ajili ya hamu, lakini takwa ni hamu. Mtu akiwa na hamu ya kitu fulani, da, na hamu ya kununua gari mimi, kama akiwa na pesa anaenda kununua, nimetamani gari fulani. Mtu ana gari ya kutembelea, kia anatamani gari ya aina nyingine abadilishe. Nimetamani modeli fulani wa kitu fulani, nimetamani abaya. Muona watoto wa kike katoka kwenye baibui la kawaida, lakini anataka abaya, anataka tu abadilishe tu mavazi. Kwa maana hiyo, hata kwenye hizi basic needs, hii needs hitaji yenyewe, kuna baadhi ya hitaji watu sasa hivi wamebadilisha kuwa want, kwa sababu kuna baadhi ya hitaji kitu muhimu, lakini leo hii kiatu kile kuna dundo hilo limewekwa la 700,000 wakati kipo kiatu cha 200,000 au cha 10,000, kipo kiatu cha 10,000. Kwa maana hili hitaji kwa watu wenye luxury, lakini haiondoi kuwa hitaji, yaani hiyo haiondoi kuwa hitaji. Tofauti nyingine, needs haiendani na umri, lakini wants inaangalia na umri. Yaani wants inaangalia na umri, ya needs haiangalii na umri. Kwa mfano, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto mdogo, mtoto mkubwa, saizi ya kati, lazima avae, lazima alale, lazima aumwe apate matibabu, lazima asome, mtoto mdogo lazima asome. Lakini ukija kwenye want haiangalii umri. Ukija kwenye want inaangalia umri. Kwa mfano, mtoto mdogo hawezi kuwa atamani eti akanunue gari.
Mtoto mdogo anatamani gari ya kuchezea ndogo ndogo hizi, sio gari kubwa useme eti na hamu ya modeli fulani mimi, hawezi kuwa na hivyo. Na wewe mkubwa na huku kuna baadhi ya vitu huwezi kuwa na hamnavyo sana, ukaenda dukani ukaulizia baadhi ya vitu ambavyo baadhi ya bidhaa ambazo zinatakiwa kwa luxury, tukaulizia una maputo hapo, labda ataka kumpelekea mwanao, lakini sio ukapuliza maputo. Mtu mzima wewe tunaulizia gololi na gololi hapo. Kwa kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya bidhaa wewe huwezi kuulizia mtu mzima. Kwa unaulizia basi unataka kumpelekea mwanao. Lakini kwenye needs marika yote wanahitaji hivyo vitu ili wa survive. Kwa leo nadhani mtazamaji nikupe saluti kwa kusikiza video hii yote. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, subscribe ili utusupport sisi wenzako, na pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziposti. Mimi naachia mic. Maisha mema.